Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Leo niko na mtumishi wa Mungu na naamini ya kwamba amekuja na mambo mazuri, na imekuwa furaha kwangu sana kwa sababu kuna maswali ambayo mtumishi wa Mungu tuliahidi ya kwamba watu waulize, na nimekuwa nikiulizwa maswali mengi, nikiulizwa mtumishi wa Mungu alienda wapi? Nikajaribu kujitetea, nikikutafuta kutafuta, lakini leo Mungu amekuwa mwaminifu, nimekupata na labda ni nene ambayo ninayo nikupe nafasi ukasalimie mtazamaji wetu, ukamwambie wewe ni nani, ili tukaweze kuingia katika topic ya siku ya leo. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante. Ninashukuru kwa sababu ya kupata nafasi hii ili ya kwamba niwe hapa pamoja na wewe Njoroge, na nataka niwasalimu watazamaji wetu mahali popote walipo.
Yes.
Niwaambia kwamba ninaendelea vizuri. Majina yangu naitwa Mchungaji Harrison Kariuki, ninachunga kanisa la Deliverance mahali kunaitwa Baraka, na ninafurahia Bwana kuwa kwa kipindi hiki siku ya leo.
Asanti. Nashukuru mtazamaji, nafikiri umeweza kumusikia mtumishi wa Mungu. Maana nimekuwa nikiletewa maswali mengi na watu wengi wameniambia kama tunaweza zungumzia kuhusu jamii ama ndoa.
Mm-hmm.
Wengine wanasema ya kwamba ndoa siku hizi zimekuwa changamoto, na haswa ukiangalia hata vizazi vya ama vijana wa siku hizi wengi wao wanachelewa kuingia kwa ndoa.
Mm-hmm.
Na leo ningependa tukazungumzie kuhusu ndoa bora ama misingi ya ndoa, kwa sababu watu wengi sana tumeingia kwa ndoa kwa njia tofauti tofauti.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna wale tumejikuta ya kwamba labda familia yetu ni watu ambao wanatumia njia ya kufanya harusi, tunaingia katika ndoa katika kikanisa.
Mm-hmm.
Wengine tumejipata ya kwamba tunaingia kwa ndoa katika kitamaduni.
Mm-hmm.
Wengine hata ni kuletewa naletewa mke.
Mm-hmm.
Na katika hizo changamoto zote unakuta sasa ndoa ziko na changamoto.
Mm-hmm.
So swali ningependa kuuliza ni ndoa bora huanzia wapi katika familia?
Mm-hmm. Ninashukuru sana kwa sababu ya hilo swali, na kile ambacho pengine ninaweza anza na kusema ni ya kwamba jamii hutokana na aina ya ndoa, ile ndoa ambayo utakuwa ndani yake, kwa sababu unajua ndoa ni baina ya mke na mume, na jinsi ambavyo watakavyo, misingi ambayo wataweka ndoa yao ndio itawasaidia kujua watakuwa na jamii ya aina gani, kwa sababu jamii ni matokeo ya ndoa.
Mm. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Tukisha kuwa pamoja, sasa ndoa hiyo ina matunda ambayo inakuza jamii, na kwa hivyo ubora wa jamii unategemea ndoa imejengwa kwa misingi gani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Jinsi ambavyo tutaingia kwa ndoa, wakati mwingine inaweza kuwa haitabadilisha sana vile ambavyo ndoa itakavyokuwa, kama vile ambavyo msingi ambao ndoa itawekwa ndani yake.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kile mnataka kusema hapa ni ya kwamba kuingia kwa ndoa ni tofauti na kujenga ndoa, kwa sababu kuna watu wameingia kwa ndoa kwa kukutana, wamekutana na wamependana na wameanzisha ndoa.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna wengine wameenda kanisani na wameanzisha ndoa katika madhabahu. Kuna wengine kama vile unasema wameletewa mke, mwingine ametafutiwa mme, na katika hayo mambo wameingia kwa ndoa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na kwa hivyo njia ya kuingia kwa ndoa hiyo inaweza kuwa tofauti, inaweza kuwa tofauti kulingana na ule uwezo ambao mtu alikuwa nao.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini baada ya kuingia kwa ndoa, mahali mtajenga ndoa yenu, ule msingi wa hiyo ndoa ndio kitu kilicho muhimu sana.
Mm-hmm.
Na kwa hivyo uzuri na ubora wa jamii utategemea msingi wa ndoa, na kuna misingi ya aina nyingi, kwa sababu kuna jinsi ambavyo kila mtu anataka ndoa yake iwe.
Okay. Mm-hmm. Mhm.
Lakini kuna kitu nimegundua ya kwamba walio ndani ya Kristo Yesu lazima wajue ya kwamba vile utakavyo ule msingi utajenga ndoa yako juu yake ndio utakao kusaidia kujua utakuwa na jamii ya aina gani.
Mhm. Mm. Mhm.
Kizazi chako kitakuwa kizazi kinachofanana na nini?
Mm.
Ubora wa jamii yako utakuwa unatokana na nini?
Mhm.
Sababu kama jamii yako imejengwa juu ya msingi wa kidunia ama ile kitu ambayo tunaita the worldly culture, mahali ambapo wewe unataka kufanya mambo kidunia, sababu sasa umeingia kwa ndoa, kwa sababu kuna ndoa nyingi zinafuata dunia na kuna ndoa ambayo inabadilika kulingana na vile dunia inabadilika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna watu ambao ndoa yao wameamua ya kwamba ni ile ndoa ya makubaliano fulani, ya kwamba tutakuwa kwa ndoa mpaka kipindi fulani, kwa sababu hivyo ndivyo dunia ilivyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kwa hivyo wao wameweka ndoa yao kwa culture ya dunia, kwa mila ya kidunia, kwa zile itikadi za dunia.
Mhm. Mm. Mm.
Na kuna watu wengine wameweka ndoa yao kwa tamaduni fulani, hivi kwamba wametafuta culture ya tradition kwa sababu ya mahali ambapo wamezaliwa ama kabila ambalo wametoka ndani yake.
Mhm. Mm. Mm.
Na kuna wengine ambao wana msingi wa kiungu ambao ni msingi wa Kikristo.
Okay. Mm.
Na culture hizo zote ama tamaduni hizo zote zina tofauti yake, kwa sababu tamaduni sio matendo, ni roho aliye nyuma ya hayo matendo, kwa sababu kila tamaduni ina roho wake.
Mhm. Mm. Ya hayo matendo. Mm.
Dunia ina yule roho anayefanya kazi ndani yake, na makabila yana yule roho anafanya kazi nyuma yao, na katika Kikristo kuna yule roho anafanya kazi nyuma ya Ukristo.
Mm.
Kwa hivyo ukijenga jamii yako kwa msingi fulani, ujue kwamba roho wa huyo msingi ndio atachukua mamlaka kwa hiyo ndoa.
Mm. Mm. Okay.
Yes.
Asanti. Labda mtumishi wa Mungu, kwa sababu kuna hiyo misingi hiyo mara mbili, msingi wa Kikristo na msingi wa kitamaduni.
Mm. Mm.
Labda kwa mtu anaweza tofautishaje msingi huu ni wa Kikristo na msingi huu ni wa kitamaduni?
Nafikiria kile ambacho tunastahili kujua hapa ni ya kwamba kabla hujaingia kwa tamaduni ama kwa msingi wowote, lazima kwanza wewe ujue wewe ni nani.
Mm. Mhm.
Lazima, kwa sababu hawezi kuingia kwa msingi wa Kikristo kama wewe sio Mkristo, kwa sababu kama unataka kuwa lazima uwe mkabila fulani ili ujue hiyo kabila ya hao watu, ama uwe mtu wa tabia fulani, ama uwe mtu fulani ndio ujue tabia ya hao watu.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
So kama utakuwa unataka kuwa Mkristo ama unataka kujua msingi wa Kikristo, lazima number one uwe Mkristo.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Lazima uwe ni mtu ambaye umemwamini Kristo, mtu ambaye ameamua, ameamini kutafuta ama kufuata ufalme wa Mungu.
Mm.
So sababu moja ya kutojua misingi ni kwa sababu pengine wewe sio wa hiyo ambayo ni misingi ambayo unatafuta.
Mm.
For example, hawezi kujua huu ni msingi wa Kikristo kama wewe si Mkristo, na hawezi kujua huu ni msingi wa kitamaduni hiki kama wewe si wa hiyo tamaduni, kama sio hiyo tamaduni.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Tamaduni. Mm.
Kwa hivyo kama unataka kujua ule msingi umejenga juu yake ama ule ambao ndoa yako ipo, number one, lazima kwamba ujiulize wewe either ni Mkristo ama unatafuta kujua utamaduni. Kama wewe ni Mkristo, una uwezo wa kujua tofauti, kwa sababu utajua kile ambacho Mungu anasema kuhusu ndoa.
Mm. Okay. Mhm.
Sababu sio kufikiria, ni vile ambavyo imeandikwa, ni vile ambavyo Biblia inasema kuhusu ndoa.
Mm.
Huo ndio msingi wa Kikristo.
Mm.
Na kuna vile ambavyo tamaduni zinasema kuhusu ndoa, na tamaduni ni tofauti, kwa sababu kuna tamaduni nyingi, na kwa hivyo sio lazima ile tamaduni huko niwe ndio niko.
Mhm.
Na kwa hivyo ndoa za kitamaduni zinategemea msingi wa ile tamaduni ambao wewe uko ndani yake, lakini Ukristo ni mmoja.
Yake. Mm.
Na kwa hivyo hata kama wewe ni wa kabila fulani, unaweza chagua kutafuta msingi wa Kikristo ambao ni mmoja, ambao uko kwa maandiko.
Mm.
So ukitaka kujua wewe uko kwa msingi gani, ama uko wa kitamaduni ama upo kwa Kikristo, lazima number one uwe wewe ni Mkristo ili uweze kujua tofauti.
Mm. Mhm. Okay. Mm.
Ndio.
So kumaanisha kama mimi sio Mkristo sitaweza kujua utofauti huo, ama nitakuwa tu niko katikati?
Hutaweza kujua tofauti. Na sababu ni kwamba haja sana ya kuwa na msingi wa Kikristo ni kwa sababu tayari umejua Ukristo una faida.
Okay.
Kwa hivyo kitu cha kwanza lazima uwe wa jamii fulani ili wewe uwe na faida za hiyo jamii. Hauwezi kuwa Mkristo, huwezi kuwa huko wewe sio Mkristo na utapata faida za Ukristo.
Ukristo. Okay. Asanti, nashukuru kwa sababu ya maelezo hayo. Labda mtumishi wa Mungu, kwa upande wa maana watu wengi sana walianzia kwa utamaduni ndio wakaweze kuokoka ama wakaweze kuingia katika Ukristo. Na katika ule utamaduni ambao tulianzia, unakuta wakati mtu anataka kuingia kwa familia, kuna vitu zilikuwa zikiitishwa. Unaitishwa, wengine wanaitishwa pombe, wanaitishwa sijui nini. Vitu ambazo ukiingia katika upande wa Kikristo unaona ni kama hazileti picha mzuri. Sasa mimi kama Mkristo nimejua mimi ni Mkristo already, nimeokoka. Na pale katika utamaduni wetu labda nikitaka kuleta mke lazima nitatoa pesa. Nitatoa pesa na nitatoa pombe. Kuna vitu wanaitisha, lakini kuna mambo ambayo wanaitisha hayaambatani na mambo ya Ukristo. Mimi kama Mkristo na nataka kuingia kwa ndoa ya Kikristo, lakini pale kwenye nataka kuchukua mke wanataka niende kwa njia ya kitamaduni hiyo yao ya kizamani. Nitafata hiyo utamaduni wao ama nitafanya aje?
Kuna kitu nataka tuelewane hapa ya kwamba vile ulivyoingia kwa ndoa, for example, kama wewe umeingia umefanya harusi ya kitamaduni, na katika ule utamaduni kuna mambo ambayo yalifanyika ambayo hayako kwa imani ya Kikristo. Na sasa wewe unahisi ya kwamba mambo haya unataka kubadilisha. Kuna kitu nataka uelewe kwanza ya kwamba unapoingia kwa ndoa katika maeneo ya Kikristo, haijalishi vile ulivyokuwepo.
Okay.
Maana Biblia inasema ukishaingia katika ufalme wa Mungu na ukisha kuwa Mkristo umekuwa kiumbe kipya.
Okay.
So kile ambacho ni muhimu sana kwa Wakristo na ndoa za Kikristo ni vile ambavyo yule ambaye ako kwa ndoa ya Kikristo anastahili kukiri kwa kinywa chake kile ambacho anaamini kwa moyo wake. Sababu kuwa Mkristo sio kufanya mambo, ni kuamini na kukiri. So kile nataka ujue ni ya kwamba misingi haijengwi na matendo ambayo tunatenda katika Kikristo. Inajengwa kwa imani na kukiri kwa kinywa chako.
Okay.
Unasema ya kwamba nilikuja nikiwa mtu wa aina hii, lakini sasa nimeamua kwa sababu nimeamini Ukristo, ninauamini kwa moyo na ninaukiri kwa kinywa. Ninabadilisha misingi kwa imani. Ninatangaza kuanzia sasa jamii yangu haitafuatwa ni tamaduni, itafuatwa ni maneno ambayo Mungu ameongea kuhusu jamii. So matendo sio muhimu sana kama imani ambayo wewe uko ndani yake. Na kama uko ndani ya imani, Mungu atakusaidia sasa kutofanya matendo yaliyo kinyume na ile imani uko ndani yake.
Okay.
So sio kile mtaenda kufanya kwa meza wakati wa harusi za kitamaduni, ni kile unachoamini na ambacho umekiri kwa moyo wako.
Ndani.
Kile ambacho unasema. Unajua wapendwa wengi wanafanya hivi ya kwamba anasema ni Mkristo lakini hajajisajilisha kwa msingi. Kwa sababu kujisajilisha kwa msingi wa Kikristo ni katika kuamini na kukiri. Sababu hata wokovu hauji kwa kufanya mambo. Unakuja kwa kuamini na kukiri. So ukisha ajua vile ambavyo ndoa za Kikristo zinastahili, unaamini ya kwamba msingi wa jamii ama ndoa yako sio msingi wa kitamaduni. Unajitenganisha kwa kuamini na kukiri. Maneno unayoyanena na kile kilicho kwa moyo wako ndicho kinakusajilisha kwa msingi wa aina fulani. Kwa sababu imani yako na kukiri kwako ndiko kunakupa ruhusa ya kukubaliana na roho anayefanya kazi kwa ile misingi.
Okay.
So si matendo, si matendo, sio kile umepatiana, ni kile wewe unaamini na kile wewe umekiri.
Si matendo. Oh.
Mimi husema hivi, kama mtu akikushika kwa nguvu leo Njoroge, na wewe umeamini ya kwamba mimi nimemfuata Kristo na sitakuwa mlevi na sitakunywa pombe, mtu akushike akupe dawa ya kulala na akuchome shindano ambayo ina ulevi, umekuwa mlevi?
Hapana.
Kwa sababu umeamini na umekiri. So kitendo hakina sauti kwa msingi wako. Iwapo wewe umeamini na umekiri, unafanyika.
Okay.
So misingi ya kiroho haibadilishwi na matendo.
Okay.
Hapana.
So hakuna haja ya kubishana, labda ukienda uambiwe fanya hivi uanze kubishana wewe sitafanya.
Usibishane. Kile unafanya ni ya kwamba unajaribu kubadilisha vile ambavyo wanasema, kwa sababu wewe una imani fulani. Lakini kama wakikataa na waseme lazima utupatie hiki, kile kilicho ni ya kwamba hukutoa kwa sababu ndicho unaamini. Umetoa kwa sababu ya kuweza kufanya mambo yalivyo sasa. Lakini imani yako na kukiri kwako ni ya kwamba ndoa yako iko kwa msingi wa Kikristo. Na siwezi kukutoa kwa huu msingi ambao wewe umejiamulia. Hapana. Kuna watu wengine wanafanya vile ambavyo sivyo kwa mioyo yao.
Okay.
So kile nataka uelewe ni ya kwamba hapa msingi wa Kikristo sio matendo, ni imani na kukiri.
Okay.
Matendo ni haya ya mambo ya traditions, yale ambayo yanaambiwa ya kwamba enda utuletee. Wanataka kwa sababu imani yao iko katika matendo. Na hapo ndipo wamejenga ya kwamba hata ukisema kwa kinywa na hujaleta kwa meza,
Haitakubalika.
Haitakubalika. Lakini kwa ufalme wa Mungu ukiamini na useme hata kama haionekani inakubalika. So mbinguni si matendo, si yale mambo unafanya atileta hapa. Ukishaamini kwa moyo na ukiri kwa kinywa, hata kama haionekani kwa macho, uko ndani yake.
Okay. Na mtumishi wa Mungu ni labda mimi kama Mkristo na mimi nimetengeneza imani yangu, kuna vile nimeamini. Maana unapoangalia katika utamaduni huo wao kuna vitu ambao wameamini na hawataki kubadilika. Je, kama mimi ambaye ni Mkristo nikigundua ya kwamba hayo hao wanaamini labda siambatani na hayo yani siyataki, niko na uhuru na mimi wa kutengeneza imani yangu nikatane na hata kufanya hizo vitendo ambavyo wanataka nitende, kwa sababu wao wamesimama. Kwa mfano tuseme ya kwamba kwa mfano labda naitishwa pombe na mimi imani yangu nasikia sitaki hata kama nimeamini kwa roho, hata kutoa sitaki. Nasikia moyo wangu inakataa. Niko na hiyo uwezo ya kufanya hivyo?
Kuna mambo mawili yatatendeka. Wewe una uwezo wa kukataa na una uwezo wa unaweza kushindwa kukataa. Majibu hayo mawili ni sawa. Jambo la kwanza, unaweza kutana na watu ambao watasikia ukikataa, wakubali kukataa kwako. Na kwa hivyo watafute njia nyingine ambayo itamaanisha kama sasa nimegundua ya kwamba watu wameenda wakibadilika na wakiitishwa pombe, wengine wanatoa pesa ili wale waende wajinunulie. Wengine wakiitishwa pombe wanatoa pesa zilizo kwa kiwango kamili na ununuzi wa ile pombe. Kuna kitu nataka uelewe Njoroge. Imani ya msingi ndiyo inafuatana na ndoa ambayo imejengwa juu ya huo msingi. Na kile nataka uelewe ni ya kwamba ukitoa pesa na wewe sio wa imani ile ile ya ule msingi, haiwezi kukufuata.
Okay.
Hii haitegemei vile unafanya, inategemea kile unachoamini.
Amini.
Unaona? So unaweza kataa na ikubalike na watafute njia ingine, lakini watakuwa wametimiza kile wanataka. Maana yule roho anayefanya kazi kwa msingi wao ni roho wa kitamaduni. So wao utawapa pesa, lakini ndani yao roho wanasema ni pombe.
Okay. Ni pombe.
Wewe utawapa soda, lakini ndani yao roho wanasema ni pombe.
Ni pombe.
Unaona? Wewe na wewe unapotoa pesa Roho ambaye anafanya kazi kwa msingi wako, yeye haoni pombe, anaona pesa.
Okay.
Yeye haoni pombe, anaona soda. Lakini macho ya roho wa kitamaduni haoni pesa, haoni soda, anaona pombe.
Anaona pombe.
So kile kinategemea pale ni imani. So unaweza kukataa ukubalike, lakini hata ukikataa, kile utatoa, yule roho anaona kile anataka.
Okay.
Unashika? Na wewe ukitoa, ukishurutishwa ushindwe kukataa kile ambacho umetoa, hata kama umetoa hiyo pombe rasmi, roho wa msingi wako haoni pombe, anaona imani yako.
Okay.
So pale sio kile kinatolewa, ni msingi na imani na roho wa yule msingi.
Mm-mm. Okay.
Pale sio ya zile vitu, hapana.
Mm. Mm.
Kuna maneno yananenwa yakijaribu kubadilishwa ili ya kwamba yaweze kuwapendeza watu fulani.
Mm. Mm.
Lakini nataka nikwambie Njoroge, hata maneno yakitajwa sio maneno haswa, ni roho anayefanya kazi kwa ule msingi.
Mm. Mm. Ni roho. Oh.
So tukisema ya kwamba tunataka kufanya kitu fulani, sisi hatuelekezwi na maneno, tunaelekezwa na roho anayefanya kazi kwa hiyo misingi.
Mm. Mm. Okay. Asante.
Mm.
Nashukuru mtumishi wa Mungu, na maswali ni mengi, lakini kwa sababu ya muda
Mm.
labda bado tutaendelea, na ningeomba mtazamaji wetu akaweze kutufuatilia kwa makini, maana tutaenda tukifululiza fululiza.
Mm-hmm. Aha. Mm-hmm.
Lakini kuna jambo ambalo ningependa kumalizia. Kuna mtu kwa Biblia, labda utanikumbusha, alikuwa anafanya kazi ndiye apewe bibi, na katika ile hali ya ule mwenye alikuwa anataka kupewa hakupewa huyo, akabadilishiwa.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Yakobo.
Yakobo.
Mm.
Na
Akaenda kwa Labani, ndugu ya mama yake. Mm.
wakati aligundua ya kwamba mwenye alikuwa anataka sio huyo amepewa, akapewa, akaambiwa tena afanye kazi, na ikabida achukue sisters wawili.
Mm. Mm. Mm.
Na katika ile hali ya kuchukua, unaona ni kama alichukua wasichana wawili kwa nyumba moja.
Mm.
Na unapoangalia katika hiyo roho ni kama already na ina trend ama imeendelea.
Mm-hmm. Aha.
Unapoangalia katika nchi yetu ya Kenya unakuta kuna pahali unakuta kama labda bibi akipoteza bwana yake anaambiwa brada yake anaweza endelea na hiyo familia.
Mm.
Mila kama hiyo katika watu ambao labda kwa sababu hiyo ni tamaduni ama ni mila ambayo ilikuwa ni ya kifamilia, kwa sababu wakati walikuwa na mkatazo walikuwa wanasema huwezi oa mdogo na mkubwa hajaolewa.
Mm. Ndio hiyo. Mm.
Sasa mila kama hiyo, halafu vile tumeongea kuhusu mambo na misingi, labda mtu kama Mkristo halafu mambo kama haya yametendeka, halafu iwe ni mwanamke ama mwanaume, utamaduni unamlazimisha ifanyike hivyo, ya kwamba huyu ndugu amefariki na bibi yake hataenda kuolewa kwingine, ulazimishe kufanya hii mila kama hiyo, nayo mtu atafanya namna gani?
Mm-hmm.
Kwa sababu hata kama ilitendeka huko kitambo, mpaka saa hizi bado kuna pahali inatendekanga mambo kama hayo.
Sasa hapo sasa ndipo nataka uelewe vizuri ya kwamba kama umejenga ndoa yako kwa misingi ya Kikristo na ndugu yako amempoteza, na ndugu yako amepumzika ama amekufa, unaambiwa uchukue mke wake kwa sababu ya tamaduni.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hauwezi kuwa kwa tamaduni mbili, hauwezi kuwa kwa misingi miwili, lazima uwe kwa msingi mmoja.
Mm. Mm-hmm. Mmoja. Mm.
So kile nataka kusema ni ya kwamba kama umemwamini Mungu na umeweka ndoa yako kwa msingi wa Kikristo, kitu cha kwanza Mungu atakupigania na wewe utakataa, kwa sababu hauwezi kumrithi mke.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Hakuna mahali kwa Kwa msingi wa Kikristo kuna mambo ya kurithi mke, kwa sababu hata wakati wanafunzi walimuuliza Yesu na wale wengine wakamuuliza kwamba kama ni vizuri kuwapa taraka wake zetu, wacha sasa hata kumrithi mke, yaani kumwacha mke kwa kuandikania. Na Yesu akawaambia si hivyo hivyo ilivyokuwa kutoka mwanzo, kwa sababu kile tamaduni inafanya imeweka watu kuwa na ugumu wa moyo. Kwa sababu ya ugumu wa moyo wameruhusiwa kufanya mambo fulani, lakini hivyo sivyo ilivyokuwa tangia mwanzo. Mungu alimleta mume mmoja na mke mmoja ambaye ni Adamu na Hawa, akawaleta wawe na ndoa ambayo ingeleta jamii iliyo bora. So kama wewe ni Mkristo na umekubali kuamini ya kwamba kuna msingi wa Kikristo katika ndoa yako, haustahili kurithi mke. Hiyo ninasema bila kuogopa. Haustahili kurithi mke. Na mimi nakwambia Mungu atakupigania. Mungu, kama wewe umeamua kukaa kwa msingi wa Kikristo, kuna kitu nataka Njoroge hapa ushike vizuri. Tunapoongea kuhusu misingi, hatuongei kuhusu kitu kinachoonekana kwa macho. Tunaongea kuhusu roho. Na wacha nikwambie, roho wa Mungu anaweza kupigania ndoa zilizo katika msingi wa Kikristo. Naye roho wa tamaduni na yule roho wa misingi ya kimila anapigania zile ndoa zilizo katika misingi ya kimila na kitamaduni. Na nikwambie, ukikubali kujenga ndoa yako katika msingi wa kimila na tamaduni, kufa kwa mume ili mke arithiwe ni kawaida. Huyo roho anataka hivyo. Roho wa atachukua mume ndio tamaduni iendelee.
Iendelee.
Na wakati ambapo umeingia kwa msingi wa Kikristo ule ambao Mungu anasema kwamba muishi pamoja kwa muda mrefu, mtakaa pamoja. So kile nataka ujue ni ya kwamba ni roho anafanya kazi nyuma ya msingi ambao umeingia ndani yake. So huwezi kuwa forced, hauwezi kuwa forced kama wewe ni Mkristo, na kama Mungu atajua hapa unaweza kuwa forced, atapitia njia nyingine, hatakubali, because yule roho anafanya kazi kwa msingi wako, ako na uwezo zaidi ya yule roho anafanya kazi. Kama yule roho anataka kumchukua mume ili wewe uwe forced kurithi mke, roho wa Mungu atakataza mume aende. Na kama ni lazima mmoja wao aende, ni mke ataenda ili mume abaki, kwa sababu huwezi kurithi mume. Amen.
Asanti. Asanti sana, naona muda wetu umetupiga kisogo, lakini ningependa katika wale ambao mnatutazama mkaweze kuuliza maswali, maana tutakuwa tukiendelea. Na nashukuru mtumishi wa Mungu kwa sababu muda umetupa kisogo. Ningependa tu tukaage watazamaji wetu na labda jambo la mwisho kwa sababu next nafikiri tutaendelea tukiongea ongea, tutaongea mambo mengi na kama kuna swala ambalo linahusiana na kifamilia, kimisingi, mambo ya ndoa hivyo, uko tu huru kuuliza na utaweza, mtumishi wa Mungu ako hapa ataweza kukujibu na utaweza kubarikiwa. Labda neno la mwisho tukaweze kuaga mtazamaji, mtumishi wa Mungu.
Asante, langu tu ni kuwashukuru watazamaji wetu kwa sababu ya kukubali kutufuata na niwaambie ya kwamba kama una swali la kijamii ambalo linalingana na jinsi ndoa zinavyostahili kuwa, misingi ipi, ama wewe uko katika msingi fulani ambao unaona haukupeleki vizuri na una maswali kuhusu huo msingi, tunakupa ruhusa ya kutuuliza maswali katika channel yetu, na ukiwacha swali pale tutahakikisha ya kwamba tunakufuata na tunakwambia vile ambavyo inastahili. Kwa sasa tunasema Mungu akubariki sana, endelea kutufuatilia na tutakujuza mengi kuhusu jamii bora. Bwana akubariki.
Asanti. Bye bye.